Hivi wekundu wa Msimbazi Simba wanarejea kileleni kwa ushindi mzito kabisa. Labda ya kiufundi tumeshuhudia mchezo wa aina gani?
Of course mimi wakati mchezo unaelekea kuanza nilisema sioni upinzani wowote ambao hawa Tanzania Prisons watautoa. Nafikiri nilisema. Kwa hiyo kile ambacho nilikisema kimeenda kujidhihirisha kwa sababu Simba ni kama ubingwa unauvuta, yani ule ubingwa ule ni kama unauvuta Simba, yani unaukaribisha kwamba njoo, njoo. Yani Simba kuna muda anaupiga teke, ubingwa unamvuta. Ndio kinachotokea kwa sababu imagine waliongozwa alama 5 na Yanga mwanzo. Baadaye Yanga wakaja wakapunguza zile alama mpaka Simba wakaja kuongoza kwa alama 1. Baadaye Yanga wanapata tena opportunity ya kuongoza, umeelewa? Wanakuja kupata alama 1, wanakuja wanaboto tena kwa mara nyingine. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi ninachokiona ni kwamba ubingwa unaoita Simba, na mchezo ulikuwa mzuri, nafikiri watu wameona. Elie Mpanzu hatimaye ameweza kufunga goli lake la kwanza la ligi. Nafikiri watu walikuwa wanaongea kwamba of course ana performance nzuri, lakini kwa sababu alikuwa hajafunga walikuwa wanaona kama performance yake ni very average. Na leo akaja akafunga. Nafikiri ni jambo la kawaida kwa sababu hata ukifuatilia barani Ulaya, mfano mchezaji mkubwa kama Kylian Mbappe, unajua Mpanzu hajafika level ya Kylian Mbappe kwa ustaa. Lakini alienda pale La Liga, alicheza mechi 3 za mwanzo wa kufunga bao la kuassist. Anakuja kufunga bao katika ushindi wa Brest dhidi ya Real Valladolid na kuchaguliwa man of the match, si ndio? Kwa hiyo muda mwingine mchezaji anaweza akakaa mechi 3 4 hajafunga, lakini baadaye anakuja anapata form yake na pale bado hajapata ile form yake effective kwa sababu wanamfuatilia toka akiwa nchini DRC katika ligi kuu nchini Congo Linafoot, wanaelewa bala lake kwa sababu kufikisha magoli 10 na assist 10 plus ndani ya msimu mmoja wa ligi na kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa Coupe du Congo, tafsiri yake huyo mchezaji ni kitu kingine. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, lakini vile vile performance ya Ladack Chasambi ambaye alitoka kwenye pressure ya kusemwa sana baada ya kujifunga katika mchezo uliopita ambao ulipelekea Simba kutoa sare. Nafikiri ni kitu ambacho pia watu walitegemea kuona comeback kama hii, na nilisema Fadlu atampanga na Ladack atakuwa kuna maneno amepewa ya kumjenga kisaikolojia kabla ya kuvaa kwenye game hii, na nafikiri imeonekana na ameweza kufunga bao. Na nafikiri baada ya kufunga bao mashabiki walikuwa wanaimba jina lake, ni kama kuzidi kumtia moyo na inazidi kumjenga kisaikolojia. Kwa hiyo nilisema kiupinzani Tanzania Prisons wasingeweza kwenda toe to toe na Simba Sports Club, na haihitaji macho ya AI. Sijui kama mnaijua AI. AI ni akili bandia.
Kilimnemba.
Haihitaji akili bandia kujua kwamba Simba Sports Club wanacheza mpira unaovutia zaidi kwa sasa kwenye ligi kuu. Haihitaji macho bandia. Labda uwe una chuki dhidi ya Simba au labda uwe una ushabiki wa kinokonoko, lakini kiuhalisia Simba sasa hivi ndo wanapiga mpira unaovutia zaidi ligi kuu. Na wale
Heavyweight, umezungumza kwamba ubingwa unajivuta kwa Simba Sports, sio Simba kutaka ubingwa. Kwa ushindani unaotazama ligi kuu soka Tanzania bara, usioni mechi ngumu katika zile ambazo zimesalia Simba kwa namna moja au nyingine, pengine labda kuuliza maswali magumu pia.
Unajua nimesema hii kauli watu wasitafsiri vibaya. Hii nimeichukulia kama mara mbili Yanga wamepata opportunity ya kuongoza msimamo lakini wameshindwa kudumu. Mara kwanza kwa gap la pointi 5, mara ya pili kwa gap la pointi 1. Ndio maana nikasema ni kama unauvuta, yani Simba ni kama ubingwa unauvuta uje kwake. Lakini ushindani upo ndugu yangu. Nafikiri unaona jinsi ambavyo Yanga anakaa juu kwa muda mfupi na Simba anakaa juu. Huo ndo ushindani. Kwani unadhani ushindani nini? Ushindani ni ile kupishana pishana, kwa sababu kuna namna muda mwingine ligi inaenda mpaka bingwa anapatikana amekaa juu zaidi ya miezi 6.
Aliyeketi kaketi
Umeelewa? Lakini ukiona anakaa huyu baadaye anatoka anakuja huyu, manake ushindani upo. Ushindani upo. Kwa hiyo kwenye swala la ushindani upo, lakini mimi kwa jinsi ambavyo nimeangalia Simba, kwa jinsi ambavyo nimeangalia Yanga na vilabu vingine vyote vya ligi kuu, mimi ni, kwa maoni yangu na kwa jinsi ambavyo nimereview, kwa sababu mimi siongei ongei tu, huwa nafanya full insights ya michezo. Umeelewa? Nikaja katika mchezo huu nikasema Simba Sports Club atakwenda kushinda kwa clean sheet. Nitaposti baadaye, fuatilieni kwenye mitandao yangu. Atashinda kwa clean sheet, lakini atashinda goli kuanzia 2 kuendelea. Nafikiri imetoa.
katika mchezo wa leo, si ndio?
Nilisema kwa sababu niliangalia Prisons wana safu mbovu ya ushambuliaji.
Imetoa
Toka naingia kwenye mchezo nilisema, watu hawajafuatilia. Nilisema kwamba Tanzania Prisons anakuja kwenye mchezo huu akiwa na safu mbovu zaidi ya ushambuliaji nyuma ya Pamba. Manake Pamba goli 8, alafu anafuata Tanzania Prisons goli 9 za kufunga. Nikasema kwa hiyo kwa tahadhari ilipaswa waje kiulinzi zaidi kuizuia Simba, na ndio maana hata kipindi cha kwanza unaona walizuia, lakini mashambulizi yalikuwa mengi, na nikasema hii game itakuwa nzito na itakuwa in favor kwa upande wa Wa Simba Sports. Na ndio kilichoenda kutokea.
Ndio kitu pekee ambacho kimesababisha Simba kutokutumia zile nafasi ambazo zimeonekana kabisa ni nafasi za wazi na wangeweza kuscore zaidi ya idadi ya mabao ambayo wamepata.
Unajua swala la kucreate nafasi nyingi, kwa mfano hata ukifuatilia michuano ya barani ya Afrika, ligi ya mabingwa maybe, utagundua timu ambazo zina create nafasi nyingi ndio hizo hizo ambazo zinaongoza kwa kukosa nafasi nyingi. Fuatilia, kwa sababu siku zote XG haziwezi zikafanana na goals. Average ya kufunga goli haiwezi ikafanana na expected goals. Hiyo ni kawaida ya timu kubwa. Timu kubwa ina uhakika wa kutengeneza nafasi, lakini katika hizo nafasi kuna baadhi zitatumika, kuna baadhi zitapotea. Hivyo ni vitu vya kawaida kwenye football, kwa sababu kama Simba ingekuwa inatumia nafasi zote, sasa ingekuwa inafunga magoli 10 kila mchezo. Lakini timu kubwa ina uhakika wa kutengeneza nafasi, lakini at the same time ina uhakika wa kufunga mabao katika nafasi chache ambazo zinapatikana. Yeah.
Hivi tumzungumzie kidogo Show Me The Way, Shomari Salum Kapombe anaendelea kuthibitisha ubora, assist mbili katika mchezo wa leo. Yalizungumzwa mengi kweli kweli kabla ya msimu kuanza, lakini ameendelea kwa nini? Kiwango anachokionyesha, labda matarajio yalikuwa kiasi hiki ama ameimprove zaidi ya pale ambapo tulikuwa tunaamini ni uwezo wake.
Unajua ukisema ana improve umekosea, kwa sababu huyu ni mchezaji mkongwe na mzoefu. Huyu anaendelea kuonyesha ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Na tumpe credit kocha Fadlu, kwa sababu ukijaribu kuangalia mfumo wa Simba kwenye build up wanabakigi mabeki wawili, alafu mafullback muda mwingi wanakuwa juu. Na ndio maana hata ukireview katika penalty ambazo msimu huu Simba wamesababisha, umeelewa? Penalty 4, penalty 3, ma fullbacks ndio wamezisababisha. Penalty 3, tafsiri yake ni kwamba muda mwingi wanacheza eneo la mpinzani na wanacheza kwenye maeneo ya hatari. Kwa hiyo wanavyocheza kwenye maeneo ya hatari, Shomari Kapombe ana goli, amesababisha penalty, lakini at the same time ana assist, si ndio? Maana yake ni kwamba muda mwingi anacheza kwenye eneo la mpinzani, anajaribu kucreate au kufunga kipindi ambapo inatokea nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kwenye kimbinu, hata mbinu za kocha Fadlu zinamfanya Kapombe kuonekana mchezaji mzuri. Na ndio maana nikasema haihitaji AI au macho bandia kujua kwamba Simba ndio timu ambayo ina display soka safi kwa sasa hivi. Currently, nikisema currently namaanisha kwa sasa hivi Simba ndio inacheza soka safi. Vilabu vingine vinacheza, lakini Simba kwa sasa hivi ndio iko top kwenye kudisplay lile soka safi.
Kwa hiki unachokizungumza, unaona Simba ikishuka kileleni pale kwa sasa?
Ni mapema kusema hivyo kwa sababu kuna mechi ngumu, kuna mechi za dabi, kuna mechi ya Azam na Simba, kuna mechi ya Yanga na Simba, umeelewa? Na katika hizi mechi lazima uwe na heshima kwa mpinzani ambao unaenda kukutana naye. Haijalishi upo kwenye form gani, kwa sababu hizi ni mechi kubwa ambazo zinakutanisha wachezaji wakubwa. Kwa hiyo kukaa kwake Simba juu kuna kuwa guaranteed kama tu atashinda mechi zake. Hakuna mbambamba kwenye hilo. Ukishinda mechi zako juu utakaa, ukizingua wengine wakishinda utashushwa. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kawaida.